Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Muigizaji kutokea kwenye industry ya Bongo Movie, Rammy Galis ni miongoni mwa watu waliokuwa karibu na marehemu Agnes Masogange na pia alishawahi kuwa mapenzini na marehemu Agnes. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption iliyotafsiriwa tofauti na mashabiki mbalimbali kutokana na comments zilizopo kwenye posti hiyo. Na hii ni kutokana na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na waigizaji wa Bongo Movie na kusemekana kuwa wamekula hela za rambirambi ambazo zilitakiwa kuwafikia ndugu wa marehemu Agnes Masogange, ambapo hadi sasa ndugu wa marehemu hawajapokea rambirambi hizo. Sasa basi, kupitia Instagram account ya Rammy Galis amepost picha akiwa na marehemu Agnes Masogange na kuandika caption inayosema, sitofahamu ya mchango wa msiba wako zimenisikitisha sana. Namuomba Mungu anisaidie ili niweze kutoa kile kitakachobarikiwa katika kazi ya mkono wangu na wako. Alafu kwenye mabano akaweka hukumu, Sania yupo kwa niaba yako. Aka hashtag pumzika salama, aka hashtag rest in peace Agnes, aka hashtag hukumu. Baada ya caption hiyo, mwigizaji Aunty Ezekiel alicomment na kuandika, wewe ulitoa shilingi ngapi kwenye huo msiba? Punguzeni drama basi kwa mambo ya familia za watu, tena wenye majonzi bado. Na hicho ndicho kinachoendelea kuhusiana na rambirambi ambazo zilichangishwa na waigizaji wa Bongo Movie. So kwa stories tu na updates kali kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.